Watoto wako tunakuabudu peke yako, hatuna Mungu mwingine wa kulinganishwa na kufananishwa na wewe, e Bwana. Peke yako ndiwe Mungu katika mioyo yetu, wewe ambaye ulituumba ili tukuabudu. Tunakutukuza na kulibariki jina lako. Ni saa ya kwenda kusema nasi, e Bwana, nami naomba ulitumie mtumishi wako kulinena neno lako kwa ujasiri na katika hekima yako na katika msaada wa Roho Mtakatifu wako. Asante kwa ajili ya uwepo wako ambao umetuachilia, e Mungu Mwenyezi. Ni raha ya namna gani, e Bwana, kuja nyumbani mwako na tukakukuta. Sifa na heshima ni za kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunasimama kinyume na nguvu za giza na roho za kuzimu na nguvu za mapepo na majini na uchawi na ulozi. Tunazikemea katika jina la Yesu. Hazina mamlaka kukaa katikati yetu katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu uko kwa ajili ya kutusaidia. Tunaomba hayo tukiamini na kukushukuru katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, na tuseme amen. Tuseme tena amen. Sema tena amen. Haleluya. Kitabu kile cha Yuda, kitabu kile cha Yuda sura ile ya kwanza, takusomea ule mstari kuanzia ule mstari wa 3 na wa 4. Kitabu kile cha Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, maneno ya Mungu anasema: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tuketi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tumepewa somo linalosema tuishindanie imani yetu katika Kristo. Tuishindanie imani yetu katika Kristo. Lakini mimi naongeza hapo kitu kidogo tu katika hilo neno, mbele yake naweka wakati wa mavuno. Kwa hiyo somo litasomeka tuishindanie imani yetu katika Kristo wakati wa mavuno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hasa tukiangalia kwamba tuko katika kipindi cha mavuno na wiki ijayo tuna kilele cha mavuno, tunahitimisha mavuno. Na ninatamani nizungumze na wewe kidogo kuhusiana na uhusiano wa imani na mavuno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna washirika humu ndani ya hili kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua sisemi mimi nisifiwe, namsema Yesu. Namaanisha Bwana Yesu aliyekufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tumepewa ile somo linalosema tuishindanie imani. Na maneno haya ameandika Yuda, lakini sio yule Iskariote aliyemsaliti Yesu. Huyu ni yule Yuda ambaye ni ndugu yake na Yakobo. Kwa hiyo isikushtue sana kuwepo kwa kitabu cha Yuda kwenye Biblia, na si wengi sana huwaga wanakisoma, huwaga wanakipita. Kiko nyuma tu kabla ya Ufunuo. Kabla ya Ufunuo ni kitabu cha pili cha mwisho na kina sura moja. Maneno haya ambayo mtumishi wa Mungu Yuda anatueleza, alikuwa anawaandikia kanisa, aliwaita wapenzi, na alikuwa anazungumza nao au anawaandikia juu ya habari ya wokovu. Na katika kuandikia juu ya habari ya wokovu akawakumbushia kitu kingine kinachoitwa kuishindania imani. Na anawaambia tuishindanie imani, na anawapa sababu ya kuishindania imani. Anasema tuishindie imani kwa sababu kuna watu ambao ni makafiri, lakini pia kuna watu ambao kazi yao ni kubadilisha neema ya Kristo kuwa ufisadi au kuwa kitu cha kujipatia fedha au kuwa kitu cha kujitajirisha. Ni neema ya Kristo kweli imefunuliwa kweli kwa ajili ya kila aaminie, lakini wao wanaitumia kwa njia nyingine ya kujipatia fedha au ya ufisadi. Wanauza vitambaa, wanauza mchanga, Wanauza kokoto, wanauza mafuta, wanauza maji, wanauza kila kitu ambacho wao wanakiona wanaweza wakakitumia ndani ya neema ya Kristo, lakini kwa njia ya ufisadi. Haleluya. Na kwa kufanya hivyo hawalengi kitu kingine isipokuwa imani yako. Na ili waweze kuipata hiyo imani ni lazima waitumie neema ya Kristo, kwa sababu wakikuambia kwamba tunakudanganya utashtuka. Ukijua kwamba kile kitambaa cha upako hakina chochote, ukijua kwamba ile leso ya upako haina kitu chochote, ni leso tu kama leso zingine. Ukijua kwamba yale mafuta ni upuuzi tu, hamna chochote. Ukigundua ile keki ni ujinga mtupu, hakuna chochote, utashtuka. Utaachana nao, utaacha kwenda huko. Utaacha kuangalia saa yako, kuangalia muda wa ibada unaisha saa ngapi, ili uwai Temboni, ili uwai Kawe, ili uwai mahali na mahali. Utashtuka. Kwa hiyo wanaileta hiyo neema ya Kristo katika namna ambayo hutajua. Ukiitazama huo utaona kabisa Kristo yuko hapa, kwa maana jina lake linatajwa, damu yake inatajwa, na kwa sababu wanatumia udhihirisho wa nguvu zingine ili tu kukufanya wewe usijue, uone kwamba ni nguvu ile ile inayotajwa ndani ya jina la Yesu ndio inayotokea katika vile wanavyovifanya. Basi utaamini kwa haraka na utaziendea hizo madhabahu. Na utakapoziendea hizo madhabahu, Mungu wa ile madhabahu atanyang'anya imani yako. Na ndio maana kuna watu wengi sana baada ya kutoa sadaka kwenye makanisa mengine au kwenye madhabahu zingine ambazo si za waganga wa kienyeji, kwa sababu hakuna mtu anayevaa kaniki pale, hakuna mwenye manyanga hata mmoja, hautakutana na irisi hata siku moja, hautakutana na pembe za ng'ombe au pembe za mbuzi, hutakutana nazo pale, za beberu hutakutana nazo pale. Utakutana na vitambaa vya namna hii hii vimewekwa misalaba hivi hivi na kuna msalaba hivi hivi, lakini Paulo anasema kwa Mungu asiyejulikana. Na kwa sababu hiyo watawadanganya. Shetani hakuna kitu kingine ambacho anakitumia katika ulimwengu huu isipokuwa ni kile kile alichokitumia kwenye bustani ya Eden cha kudanganya. Na ndio silaha yake kubwa, wala hana kingine. Shetani hana chochote. Hata Yesu anasema huyo naye anajua kwamba hana nguvu kwangu. Ni mwongo. Biblia inasema kwamba shetani ni baba wa uongo na amewafundisha watu uongo tangu tumboni mwa mama zao. Wamezaliwa wanasema uongo. Hakitaka kukupata wewe ambaye ni Mkristo wa kweli, unamwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakuna silaha nyingine atakayoitumia zaidi ya kukudanganya. Atakudanganya kwamba hapa hakuna upako kwa sababu watumishi wa madhabahu hii hawana kelele, kwa sababu mchungaji Nkini akisimama hapa anasema tu Bwana awe nanyi, haleluya. Akisimama hapa akihubiri utasikia Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno kutoka Zaburi ya 23. Akifundisha, anafundisha vile kama ni kana kwamba ni mtu ambaye humuelewi. Ndivyo shetani atakudanganya. Atakwambia humuoni fulani, haujaenda kwa fulani. Na usifikiri uongo huo utatoka tu kwenye moyo wako, hapana. Utatoka ndani ya watu ambao ni makafiri, ambao tuko nao wengine ndani ya ibada hii, wengine unakaa nao nyumbani, wengine wako kwenye jumuiya, wengine wako kule unakofanya nao kazi na kwenye unakofanya nao biashara. Ndio hawa watakudanganya na kukuvuta na kukuleta kwenye madhabahu za Mungu asiyejulikana ili uziabudu pasipo kujua. Na kwa kufanya hivyo wananyang'anya imani yako, haipo tena katika Kristo Yesu. Sasa Yuda anasema tuishindanie imani, tusikubali hiyo imani ambayo Kristo ameianzisha, sawa sawa na kitabu cha Waebrania, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiliza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Shetani hatatamani tena umtazame Yesu. Imani yoyote nje ya kumtazama msalaba na kumtazama Yesu ni feki. It is a foolishness. Ni upumbavu kuamini kwamba jina la Yesu linaweza likakaa kwenye kitambaa. Mimi sina shida kwamba aliwezi kukaa, lakini shida ya walio wengi wanaamini katika vitambaa, wanaamini katika mafuta, wanaamini katika keki, wanaamini katika maji, wanaamini katika chumvi za mawe. Wameacha kabisa kuamini katika Kristo. Na kwa sababu hiyo hawezi akaishi nyumbani kwake bila hayo mafuta. Hana shida yeye kuishi kwenye nyumba yake bila Yesu, lakini si bila chumvi, si bila maji, si bila chumvi, si bila mafuta, si bila keki.
Haleluya. Injili inasemaje? Tumepewa bure, toeni bure. Kwa nini wakuchaji? Kwa nini wakutake hela kumwona mchungaji huyu wa kwetu? Lini uliwahi kulipa kumwona? Utasikia huyu sasa ana upako, unajua huyu upako hana. Hana huyu, atachajije? Hana mambo. Hana mambo. Kwa hiyo kule kuna mambo, ukifika tu mwelewe. Kwa hiyo unataka na hapa pawe hivyo. Na kwa sababu hiyo unadharau watumishi wa Mungu. Aliyekuambia wewe huyu ni mtumishi kwa sababu ya sauti yake kuwa kubwa ni nani? Aliyekwambia huyu ni mtumishi kwa sababu ya fujo madhabahuni ni nani? Umedanganywa. Hauna tofauti na wajinga wengine ambao Biblia inasema hivi, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kama jinsi ambavyo Mungu anakuwepo hapa na wewe unasema hapa hayupo, unaenda mahali ambapo unafikiri yupo, halafu anakucheka anasema hujui unakwenda. Light kama ungejua siko hapa. Lakini hatujui. Na kwa kutokujua tumeshindwa hata kumpa Mungu mavuno yetu. Tumeshindwa kumwamini Mungu katika utoaji wa mavuno yetu. Na sio tu hivyo, tumeyapeleka mavuno yetu kwenye madhabahu zingine. Shida kubwa ya watu walio wengi sana wa Kristo, wanautafuta sana uso wa Mungu. Mwinjilisti amesema asubuhi hapa kwamba Wakristo wengi wanaomba kweli, wanatafuta maombi kweli, wana kiu ya maombi kweli. Shida iko wapi? Hiyo kiu haitimilizwi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhangaika kwao. Hawaamini katika neno la Kristo, wanaamini katika maneno ya watu. Nimeshawahi kushuhudia mtu kaachana na mume wake kwa sababu ya kanisa. Kabisa, kwa sababu ya kanisa. Mume hataki huyo mke akasali huko. Mke anasema huwezi kunizuia kwenda kusali kwa baba. Yule mchungaji au ni mtume au nabii ametoka sasa kuwa nabii kawa baba yake. Na sio tu hivyo, anamtisha. Anaambia mume wako asipokubali kuja kusali hapa atakufa. Yule nabii asichojua ni kwamba mume wa yule mke akasimama katika imani na analijua neno la Bwana. Kwa hiyo anapokaa chumbani wanabishana, nakwambia utakufa, msikilize baba, msikilize nabii. Unaona sasa hizi changamoto, unaona hiki na hiki, anaambia sikiliza wewe. Mtu ataishi kwa mkate au kwa maneno ya watu wengine, wataishi kwa neno la Kristo. Nakwambia walitofautiana mpaka wakaachana. Kwa nini? Kwa sababu huyu kaamua kubaki kwa baba, huyu naye kaambia baki kwa baba yako. Ndoa ngapi zina changamoto kwa sababu ya watumishi wa Mungu? Wanazungumza vitu vya uongo, wanakueleza shangazi yako ndio anayekufanyia hiki, wanakuambia sijui mama yako anakufanyia hiki, mume wako ndio anayekufanyia hiki. Ni uongo. Mwambie nionyeshe. Show it to me, nionyeshe nijue. Ni wangapi ambao wameolewa na waume wasiowafurahia leo hii kwa sababu tu walimsikiliza nabii kwamba fulani ndio mume wako. Yeye ana interest uolewe na mtu wa ndani ya kanisa lake ili usije ukahama. Wewe unafikiri unapendwa sana, unapendwa sana. Shetani ni mwongo hata leo, na amewadanganya watu sana. Ngoja nikwambie, wako watu wengi sana wanamwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na imani yao imebaki hapo. Lakini kuna kitu cha pili ambacho wanasahau, kwamba huyu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha, pia neno la Mungu kwenye Mathayo 9 inamuita Bwana wa mavuno. Kwa hiyo unaweza ukaweka imani yako kwa Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini asihusike na mavuno yako. Kama Kristo hahusiki na mavuno yako, hahusiki na maisha yako ya kiuchumi. Hahusiki. Neno la Mungu linasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno alete watendakazi katika mavuno yake. Usifikiri anazungumzia swala la kwenda mbinguni. Alikuwa anazungumza na watu wakiwa duniani, tena baada ya kuona mkutano na kuwahurumia, kwa sababu alijikuta anatenda kazi mwenyewe, alijikuta anafundisha mwenyewe, anahubiri mwenyewe. Wakina Petro wamekaa kule hawana habari. Una uwezo wa kuamua Kristo kuwa Bwana Wa mavuno kwenye maisha yako, na ziko sababu za kutosha sana, na shetani asingependa hata kidogo. Mojawapo kati ya imani kubwa sana anayopiga nayo vita ni imani katika utoaji wa sadaka. Watumishi walio wengi, Wakristo walio wengi, utoaji wao wa sadaka hauko katika imani, hawatoi kwa imani, hawatoi wakiwa na uhakika, hawatoi wakiwa na uhakika na mambo wanayotarajia ambayo hayaonekani, hawatoi hivyo. Na ndio maana ni rahisi sana mtu kupeleka sadaka mahali ambapo au mtaa ambapo au ushirika ambapo au kanisa ambapo kuna sarakasi nyingi hapo madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu kaona. Sikilizeni niwaambie Wakristo wa Msakuzi, neno la Mungu linasema we are not walk by seeing. Hatuenendi kwa kuona. We walk by faith. Tunaenenda pasipo kuona, tunaenenda kwa imani, tunaenenda tukiwa na uhakika na mambo tunayotarajia kutoka kwa Bwana, ambayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ndivyo tunavyopaswa kuenenda. Mtu yeyote ambaye anaenenda kwa kuona, umekosea tayari hesabu. Na nikwambie, utapata thawabu yako ipi? Ya kuona. Haleluya, haleluya. Wakati wa mavuno tuishindanie imani yetu katika Kristo wakati wa mavuno. Kwa nini? Kwa nini wakati wa mavuno? Wakati wa mavuno ni wakati gani kwako kiroho mpaka ushindane? Unajua hichi kitu kinachoitwa mavuno ni sikukuu kwa Bwana. Na sikiliza nikwambie, hakuna siku ambayo Kristo au Mungu ameita sikukuu kama hakuwahi kufanya kazi. Anaposema hii itakuwa ni sikukuu kwa Bwana, shida ya walio wengi wanafikiri sikukuu ya mavuno ni ya kanisa. Sikukuu ya mavuno sio sikukuu ya kanisa, si ya mchungaji, si ya mwinjilisti, wala sio ya askofu, wala sio ya mtaa, wala sio ya dayosisi hii. Dayosisi hii imeweka sikukuu ya mavuno kuwa ni sikukuu ya mavuno kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Na Mungu anaweka sikukuu kwa sababu anataka kufurahia. Anafurahia nini? Kwa kazi alizofanya kwa watu wake. Kazi gani? Amewalinda, amewatunza, amewaonyeshea mvua, amewapa promotion, amefanya bidhaa zao kuwa na faida sokoni, kuuzika haraka, amekupa tenda serikalini, wizara fulani imechukua, imeamua kufanya kazi na wewe, wewe ni supplier wa hiyo wizara, kilimo chako kina tija, serikali inaamua kununua vitu kwenye shamba lako. Kama ni mimi ninayefuga mbwa, polisi wanakuja wanasema tunataka mbwa wanaotoka kwenye banda hili. Aliyefanya hayo yote ni Bwana, halafu ananitaka nimpelekee mavuno, namzuilia. Yaani unazuia furaha ya Bwana juu ya nguvu alizoziachilia kwenye maisha yako kwa mwaka mzima, unazikatia hapo.